Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa madiwani na mstahiki meya kwa kazi hii nzuri. Lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wetu wa jiji kwa kazi nzuri, kwa sababu zoezi hili la kutoa mikopo lingekuwa haliwezekani kama hakuna makusanyo. Lazima kuwe na makusanyo yapigiwe 10%, lakini pia kuwe na marejesho ndio tuweze wote kuwa hapa tukitoa hii mikopo. Kwa hiyo mkurugenzi na watendaji wote wa jiji ninawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze wanambeya wenzangu, kwa sababu kama tungekuwa hatutoi kodi, hatutoi pesa ambayo tunadaiwa na halmashauri, tusingeweza leo kuwa hapa. Kwa hiyo halmashauri inaweza kufanya makusanyo kutokana na shughuli tunazozifanya hapa jijini. Kwa hiyo ninawashukuru sana wananchi wenzangu kwa juhudi mbalimbali mnazozichukua kwa ajili ya kuhakikisha hili zoezi la uwezeshaji linaendelea. Sasa ndugu zangu, utaratibu mzuri ambao halmashauri yetu imejiwekea ya kutoa hii mikopo kila robo ya mwaka inapofika. Robo ya kwanza baadhi yenu mlikuwepo hapa, lakini baadhi yenu hamkuwepo kwa sababu wakati huo sio ninyi mliopata mikopo. Kwa hiyo waliopata mikopo walikuwa wengine. Ilikuwa inakaribia bilioni 1, zilitolewa hapa milioni 925. Ni pesa nyingi sana. Lakini viliwezeshwa vikundi hapa vya kina mama, vya watu wenye ulemavu, vya vijana, vingi kabisa. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana inayofanyika. Baada ya hapo, hizi pesa zinazotolewa ni awamu ya pili na awamu ya tatu itakuja punde. Kwenye awamu hii ya pili, jiji letu limetoa jumla ya shilingi milioni 660. Katika hizi milioni 660, vijana wamepewa nyingi zaidi kuliko wanawake na watu wenye ulemavu. Makundi ya vijana kwa taarifa iliyoko hapa yaliyokuwa yameomba yalikuwa makundi 34, 33, lakini makundi yaliyopata ni 29. Manake kuna makundi manne hayajapata. Sasa mimi nikuombe mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, tuendelee kuwashauri wataalamu wetu wa halmashauri, hasa idara yetu ya maendeleo ya jamii. Vile vikundi ambavyo havikubahatika sasa ni kwa sababu ya mapungufu ya hapa na pale. Ni muhimu kwa sababu na wao wanahitaji hii mikopo. Yale maeneo ambayo yameonekana yana mapungufu wapewe mafunzo, wafanye vizuri, ili raundi inayokuja na wao wafikiriwe, kwa sababu na wao wanastahili kupewa mikopo, lakini hizo changamoto ambazo wanazo ndio zimewafanya wasipate hiyo mikopo. Na naamini tukifanya hivyo tutaendelea kuwafikia vijana wengi zaidi, na pia wale ambao wanarejesha. Sasa nije kwenu ambao leo mmepata mikopo. Wakati ule tulipotoa kwenye ile robo ya kwanza, nilisisitiza sana swala la kurejesha, marejesho. Na hapa nimefurahi kila kundi ambalo tumelipitia limeahidi kwamba litarejesha. Niwaombe sana, safari hii vijana mmepata wengi sana. Safari iliyopita walipata wanawake wengi sana, lakini leo hii niwaombe sana, tuoneshe tofauti wana Mbeya Jiji. Tulipe hii mikopo tunayokopeshwa. Kwa nini? Kwa sababu usio wewe binafsi, kwa kuwa umepata unaanza kupita huku unapita huku. Na wewe wenzako wasingerejesha leo usingekuwa hapa.
Pamoja na kutoa mikopo kwa wajasiriamali, nifikirie sasa kutoa mikopo kwa vijana ili waunde makundi kwa ajili ya kufanya usafi wa jiji lao la Mbeya. Zoezi la kufanya usafi ni biashara, zoezi la kufanya usafi ni ajira. Hivyo niwatake sasa, pamoja na kutoa mikopo hii kwa wajasiriamali hawa, nifikirie vikundi vya vijana vilivyojiunda kwa ajili ya kufanya usafi wa jiji la Mbeya.